لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alikhwa, katika visa vinavyojulisha mwisho mwema wa watu wenye kumtii Allah subhanahu jalla jalalu ni kisa cha al-Imam Nasr bin Salim bin Udayyim al-Bahlani maarufu Abu Muslim Ar-Rawahi rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa Omani na mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa Zanzibar. Abu Muslim rahimahullahu ta'ala alikuwa anaishi Zanzibar katika mji wa Malindi, na alikuwa kadhi na alikuwa mcha Mungu mwingi wa adhkari, akimtaja Allah subhana jalla jalalu ana al-laili wa atrafa an-nahari, akimtaja usiku na mchana. Ana kitabu kikubwa kabisa cha mambo ya adhkari kinaitwa An-Nafasu Ar-Rahmani, kitabu tunamuhusia kila mmoja kuwa nacho katika nyumba yake. Al-Imam Abu Muslim kana kariman jawad, alikuwa ni mkarimu sana, mkarimu kupitiliza. Akipata mshahara wake basi hakaribii kufika nao nyumbani, isipokuwa atakuwa ameugawa kwa mafakiri na maskini wale waliokuwa wakimsubiria katika kuwapa baadhi ya hukuki. Na katika shida ya ukarimu wake ilikuwa anaingia katika madeni kwa ajili ya kuwakidhia watu haja zao. Hata alipofariki inasemwa alikuwa na jumla ya madeni na watu walikuwa wanamdai wengi kabisa. Baada ya kuwa wamemzika rahimahullahu ta'ala, na ambayo ilikuwa ni tarehe 2 Safar mwaka 1439 Hijri rahimahullahu ta'ala, ambayo ni kama 14 Oktoba 1920 insaha. Wakati wakiwa wamezunguka wanamwombea dua katika kaburi yake, akatokezea mtu akaja pale akatuhadithia, aliyetuhadithia Sheikh Ahmed bin Saudi Siyabi, Allah mhifadhi. Watu hawamjui mtu yule ametoka wapi, ni mtu mgeni katika mazingira ya Zanzibar. Akafika pale akiwa amekamata mfuko ndani yake una pesa, na akiwa amekamata karatasi yameandikwa majina. Alipofika pale akaanza kuita jina la mmoja mmoja, fulani fulani, unamdai huyu bwana kadha, anapewa kiasi chake. Hata alipomaliza kuwalipa madeni wale watu wote, na majina yakawa yamemalizika na pesa za kwenye mfuko zikawa zimeondoka. Na baada ya hapo yule mtu akaondoka, na wala watu hawakumuona tena baada ya pale katika mji wa Zanzibar. Allahu a'lam, Allah ndiye mjuzi, lakini Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah mtukufu anawatetea na anawadafi, anawasaidia na anawapendelea wale walioamini. Na yote hiyo ni karama min karamati Llahi azza wa jalla liibadihi almu'minin, ni utukufu miongoni mwa matukufu ya Allah mtukufu kwa waja wake waliokuwa waumini. La taqlaq ayuha salih, ewe mwema, usipate matatizo, usipate wasiwasi, jua ya kwamba Allahu ma'ak, faman kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, yule ambaye Allah atakuwa pamoja naye atakuwa naye kila kitu. Waman kana Allahu dhiddahu man yakunu ma'ahu, na yule ambaye atakuwa Allah yuko kinyume naye, nani atakuwa pamoja naye? Barakallahu fikum. Kutoka Salala, Faidika na Mawaidha, YouTube Abu Muslim Al-Ghammawi.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان، يتسابقون إلى ذرى الإحسان.